Tundaman amefika katika uwanja wa Nelson Mandela kushuhudia fainali kati ya Simba pamoja na Namungo. Kapteni, nakwaje?
Kwa vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Mbona iko kama surprise au?
Bwana, si unajua? Mnyama yule kumwangalia mnyama.
Bwana, leo fainali kati ya Simba pamoja na Namungo. Namungo hawezi kabisha mkaondoka na kombe moja, yani moja likabaki kwa Namungo.
Uwezo wa kubisha hawana. Uwezo.
Nini sasa?
Wewe Simba unajua tulivyo. Sisi tuko kila idara. Tunakosaje kwa funga? Angalia timu, uwanja mzima tuko sisi, tutafungwaje? Uwanja mzima angalia kuna nyekundu tu. Njano hii hapa, angalia njano hii kidogo. Nani? Bali yaani sisi kushinda ni lazima. Ya tuna magoli mangapi hatujui.
Kwenye mechi ya nusu fainali uliweka ahadi ya kuchoma gari yetu, sio? Hapa. Leo vipi? Atoe ahadi.
Finali Mungu heshima. Na Mungu ni timu nzuri na heshima. Kwa jinsi walivyokuwa Yanga ingeweza lazima tuwafunge. Lakini Namungo ni timu ambayo lolote linaweza likatokea, lakini tuna asilimia nyingi za kushinda.
Bwana, umekuja muda au umeenda kwa babu kashakwambia bwana matokeo yako hivi?
Na yani mimi najua, yani mimi Simba sasa hivi sio mpaka wa babu. Simba wenyewe tu babu kutosha.
Au sio? Bwana Dude uachia. Tumeona umeingia vibe ya kutosha, mashabiki wanaweza kushangilia. Wimbo ulipopokelewa vipi? Unaonaje?
Nyimbo ni mtoko wa hali ya juu, mimi sikutegemea hivyo. Watu wengi yani nyimbo kubwa kushinda zote zilizotoka sasa za Bongo Flava. Yani nyimbo kweli semeje, lakini mapokezi makubwa. Nyimbo imetoka siku kwa sasa hivi Simba wacheza uwanja wote ule hata kwenye maji. Kwa kitu kikubwa ni kwamba naona kwa sababu leo nitaiona, japo pasi zitakuwa ngumu kwa watu kuzuia na kufanya maki, na najua kama lazima, kwa sababu na mtu kama Boko na muamini.